Ninakushukuru wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako uliyenipigania. Watenda mabaya waliponikaribia kunila nyama yangu, adui zangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka, walijikwaa wakaanguka. Mungu wa miungu ndilo jina lake, Bwana wa mabwana ndilo jina lake, Mtakatifu Israeli, nguvu zake, mamlaka yake, uwezo wake uko hapa, umeshuka kwa nguvu kama moto, kama umeme, kama radi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama mbele ya taifa la Bwana pamoja na msichana hii, pamoja na mama hii, pamoja na kijana hii, pamoja na kanisa lako, ninanena kwa mbingu za mbingu kwa jina la Yesu. Wewe uliye mtakatifu, wewe uliye mkuu, niko ambaye niko, pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za madhabahu hii. Umetulinda hai, umetuweka hai. Tazama wamepigwa, tazama wameondolewa, tazama wamepigwa, tazama wameangushwa, tazama wamezimwa kama utani. Wewe ndiwe Bwana, Bwana wa vita, wala hapana kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, mwenye uweza kama wewe, mwenye mamlaka kama wewe. Yesu umewazidi wote kwa nguvu, kwa uweza, kwa mamlaka. Nami nasimama mbele zako Yehova. Wapo walioingia wanahitaji Bwana uguse maisha yao, uondoe ile huzuni. Wapo walioingia wanahitaji Yehova uguse maisha yao, uwaponye magonjwa yao. Wapo walioingia Bwana, dunia ni giza, wewe uliye nuru ya ulimwengu, maliza nuru, maliza nuru. Wapo ambao wamekata tamaa, tumaini limeondoka. Bwana wa mabwana, wewe uliyefufua na uzima, fufua kila kilichokufa katika maisha yao kwa jina la Yesu. Wapo walioingia wana vita, vita na uchawi, ndugu wanaowachukia. Simama Yehova, uliambia Israeli, simameni mkaone wokovu wa Bwana. Hamtawaona wachawi tena, hamtawaona wasiri tena. Leo mtaona wokovu wa Bwana. Nitawapigania, nitawatoa kati yao, nitawaangamiza, nitawateketeza. Nami nasimama mbele zako kama kuhani wako, kama moto. Imeandikwa mimi ni rungu, imeandikwa mimi ni nyundo, na kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, kila aliyesimama yeye analeta shida na mateso. Watoto wako wanalia, watoto wako wanalia, unajua machozi yao, unajua maumivu yao. Kwa jina la Yesu apigwe, wasihiri, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Waachie watu wako wakombolewe Yehova, waachie watu wako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye aliyewafungwa anafungwa, yeye aliyewazuia ninamzuia kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila lililosimama kinyume na mapenzi yako ninang'oa toka kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya
Watakusanyana, lakini sio kwa ajili ya Bwana.
watu watakapokusanyana wataanguka kwa ajili yako. Nimejua wanalia mbele zako, waanguke kutoka kuzimu, waanguke kutoka mbingu, mbingu ya kwanza na ya pili, waanguke kwa ajili ya vita, waanguke kwa ajili ya familia, waanguke kwa ajili ya ukoo ule, waanguke kwa jina la Yesu. Na silaha zao na uchawi wao na nyoka wao na simba wao na ndege wao na uchawi wao na tunguli zao na hirizi zao, teketea, zinateketea kwa jina la Yesu.
Lakini sio katika kuita juu ambayo itafanikiwa.
Nami ninakata, nami ninakata, nakatakata mashina nayachoma kwa moto kwa jina la Yesu. Ninaponda ponda, ninavunja vunja madhabahu zao, vunjika. Tumekuja kukutana na wewe, tumekuja kukutana na wewe Bwana, ni ibada kukutana na wewe, mama huyo akutane na wewe, kaka huyo akutane na wewe. Imetosha vita yake, imetosha shida zake. Leo akutane na Bwana wa mabwana, akutane na wewe Yesu, Mungu wa miungu, ukiwa na jeshi na amiri wa majeshi yako kwa jina la Yesu. Usimame, ijulikane wewe ni Bwana Mungu wa miungu. Waliofungwa wafunguliwe, kamba zikatika, kamba Mwana wa Mungu aliye hai, walioibiwa wanarejeshwa, waliotekwa wanarejeshwa kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, kila kilichoharibika ninakirejesha. Miaka iliyoliwa na wadudu, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, ni leo inarejeshwa. Maana mtu mmoja anatenda utawala Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Ukinena nani anaweza kukataa? Ukitenda nani anaweza kuzuia? Kwa jina la Yesu ijulikane wewe ni Bwana, nami umenituma katikati ya mataifa. Waokolewe, wakombolewe, waokolewe, wakombolewe, waokolewe, wakombolewe, waokolewe, wakombolewe, waokolewe, wakombolewe, waokolewe, wakombolewe, waachiliwe, waachiliwe, wakombolewe kwa jina la Yesu. Waishi raha, waishi furaha katika miaka uliowapa chini ya jua. Ijulikane ni wana wako, ni warithi wa ahadi zako kwa jina la Yesu. Mwana
Mungu hai, gusa maisha yao, gusa roho zao, gusa maisha yao, gusa roho zao, gusa uzao wao, gusa matendo yao. Nani anaizuia? Nani anaizuia? Nani aliyewafunga? Nani aliyewashikilia? Nani aliyewateka? Kwa jina la Yesu, wote waliotekwa wanaachiliwa, waliokuteka wanateka wao, waliokushika wanashika wao, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa Bwana, hilo jina lako taratibu zaidi, hilo jina lako. Pokea sifa na utukufu, mamlaka ya Bwana, umewazidi wote kwa nguvu, umewazidi wote kwa uwezo, umewazidi wote kwa mamlaka. Jina lako ni Baba, inuka Mungu
Ni siku ya kukutana nawe, kijana huyu akutane nawe, binti huyu akutane nawe,
Mwanamke huyu akutane nawe, mwanaume huyu akutane nawe, kijana huyu akutane nawe, akutane na moto, akutane na radi, akutane na umeme, akutane na baragumu, akutane na sauti. Ni sauti ya simba, akutane na simba wa kabila la Yuda. Mungu aliye hai, wewe ni mkubwa, na mauti inakuzuia. Oh, kama ulivyofika Nazareti, tua maisha yako, toka katika mauti,
Tamalaki na ile wingu, tamalaki Yehova, na ile sauti
ni sauti ya tetemeko, na ile sauti ni sauti ya radi. Oh, ni sauti ya umeme. Uonekane katika umeme,
uonekane katika moto,
uonekane kama moto, uonekane kama moto, uonekane kama moto.
Afunguliwe, aachiliwe, afunguliwe, aachiliwe kwa jina la Yesu. Hiyo huzuni inang'olewa, roho ya uharibifu inaondolewa kwa jina la Yesu. Uzao wako unatakaswa, kizazi chako kinatakaswa, watoto wako wanarejeshwa, wanakusanywa, unakutana na Bwana, unakutana na Yesu na jeshi la mbinguni, na jeshi la mbinguni, jeshi la malaika wanapita nyumba kwa nyumba, wanapita mtaa kwa mtaa, wanapita nyumba kwa nyumba, wanapita mtaa kwa mtaa,
Wanakugusa, wanagusa, wanagusa. Roho yako iguswe, nafsi yako iguswe, mwili wako uguswe, mwili wako uguswe.
Wagirgashi wanapigwa, Waseba wanaondolewa, Wakaldayo wanang'olewa,
Wanang'olewa Waamori, wanahamishwa Wahivi na Wahiti, hawana nafasi kwa jina la Yesu.
Tembea kati yetu, tembea katika ibada hii, uguse maisha ya watu, gusa roho zao, gusa nafsi zao, gusa maisha yao, gusa huduma zao, gusa huduma zao, gusa Yehova, gusa kazi zao, gusa Yehova, gusa biashara zao, gusa Yehova, gusa mikono yao, gusa mikono yao, miguu yao iende, watembee wakiziona nyayo zako. Mahala unapokanyaga ndipo wakanyage Yehova, waongoze, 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 waongoze katika njia ya hatima yao, ya huduma yao, ya uzima wao, kwa jina la Yesu.
Unastahili, unastahili Baba, unastahili, unastahili peke yako, unastahili peke yako, unastahili. Nani kama wewe? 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 Kuzimu inajua, kuzimu inajua. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Haulinganishi, haulinganishi, haufananishi, haufananishi.
Wewe ni Bwana.
Mfalme unatawala milele. Wewe ni Bwana. Simama juu. Mfalme unatawala milele.
Wewe ni Bwana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Asante kwa uwepo wako siku hii ya leo. Nimekuja kukutana na wewe Yesu. Ninaomba niuone ukuu wako, niuone utukufu wako kwa ajili ya maisha yangu. Niko tayari Yesu, ninaomba usinipite kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haya basi simama
Simama
na kisha tusome Zaburi ya 51. Fungua Zaburi ya 51. Umefika? Wote wenye Biblia tunasoma kwa pamoja. Tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwa pamoja. 1, 2, 3. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako.
Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba rehema kwa dakika 5. Yehova, ninalibariki jina lako. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine. Simama mbele zako kama kuhani Bwana, toa dhabihu ya makosa na dhambi. Wewe unajua maisha yetu na umesema nasi leo. Unajua maisha yetu. Wako wanaokuabudu katika roho na kweli, wengine wanaingia na kutoka, wasijue wamekutana na mfalme wa wafalme. Samehe wewe mwenye haki, wala hukumu yako na ghadhabu yako isiwe juu yetu. Samehe maisha yetu, tuoshe kwa hisopo na kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Wewe ni mtakatifu, jina lako ni mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu. Tusamehe Yesu, hatujui tutendalo, tunakutenda dhambi wewe peke yako. Tunaweza kuwaheshimu wakuu wa dunia hii na tukafanya mzaha mbele ya kiti chako chenye nguvu. Tufunike kwa upendo wako, ulitupenda tungali wenye dhambi. Nami natubu kwa ajili ya madhabahu hii na watu wako. Ni ibada ya kukutana na wewe, kutana na kila nafsi ya moja leo, kwa moto, kwa umeme, kwa baragumu, kwa radi. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Ninaomba na kupokea katika jina la Yesu rehema na msamaha wako. Haleluya.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.